Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi nambari 71 kutoka kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ewe Mola, nakuomba uongofu, uchaji, kuepuka mabaya na ukwasi. Rawahu Muslim. Hadithi inachukua maneno manne, maana zake na kuzitekeleza kwake, basi kuna kamilisha asili zake. Haya maneno ni mwongozo ya kwanza, ya pili kumwogopa Allah kwa kufuata amri zake, ya tatu kuhifadhi utupu wako, na ya nne kutosheka. Mwongozo katika kila njia ya maisha na kushikamana na njia ya ukweli. Kumwogopa Allah, yani kutii amri zake, na inakuwa ngome kubwa utakuwa nayo ya kujikinga na madhambi. Kuhifadhi utupu wako na mambo ya haramu, basi itakuepusha mambo mengi ya haramu. Kutosheka alichokupa Allah ni kuwa na kinaa au kukinai, sio kila unachopata hutosheki. Kwa hiyo mtu asijishughulishe sana kwa watu wengine wamepewa nini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe shukuru ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Kutizama mtazamo wa sifa hizi nne, subhanallah, dua hii aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ina thamani kubwa ikiwa itafanyiwa kazi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe quality hizi na atusalishie mambo yetu, tuwafate hizi amri, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu na somo zetu, ikiwa leo ndio Ramadhani ya mwisho ya siku 30 hapa kwetu, na kesho tutashirikia Idi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.